Kuna mjinga anacheza na maisha yangu, na mimi nilichoamua kukifanya, nimeenda kumkamata mtu ambaye ana taarifa maalum, na mimi ninachohitaji kwako, nahitaji mfuatilie mdogo wangu hatua kwa hatua, kila unyayo anapokanyaga upajue. Nahitaji taarifa zake muhimu.
Naamini katika uwezo wako na naamini maamuzi yako. Nitafanya kama ulichonielekeza.
Tukutane kwenye jumba bovu. Mpemba,
Abe,
nimekuleta hapa kwa jambo moja tu,
umeleta hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Moja.
nahitaji kulijua kutoka kwako.
Anataka kulijua kutoka kwangu. Nipo hapa Mpemba.
Ni kitu gani unakijua kuhusu Samia?
Sasa wewe Supatolu, wewe mwenyewe ufahamu mambo yanayomhusu ndugu huyo. Haya, mie Mpemba napataje hizo taarifa? Mimi najulia wapi? Mimi sijui mie haku. Hakuna nachofahamu mie. Niachie bwana, mimi nataka niende nyumbani.
Tupo wawili tu hapa, hakuna mwingine watatu. Usihitaji nionyeshe upande wangu wa pili. Nimekuleta hapa, nataka nijue vitu kuhusiana na mdogo wangu. Wewe kuna vitu unavijua ambavyo mimi sivijui. Wataka uzungumze kwa vitendo.
We, vipi kuniogesha huko bila sabuni? Eh? Ona michula.
Utaendelea kukaa kimya au utazungumza ukweli wote?
Yaani yule pale Samia yule mwenzio anafanya mambo ya uvukunyuku ya ovyo ovyo. Kule mtaani kule anakuwa na kijamaa chake fulani hivi kinaitwa Joni. Joni machipsi au Joni makuku. Basi yeye anakwambiaje? Muda mwingine anatoka nyumbani kwako anajifanya enda shule, haendi shule. Anaenda magetoni kwa jamaa kule, yeye na mwenzie wanaunganisha vikojoleo.
Mpemba, bado sijapata nachokitaka.
Eh?
Bado sana.
Usipatolo mimi sina zaidi ya hizo tena. Mimi najua yeye na Joni tu basi ni hilo tu. Naomba niende nyumbani bwana.
Ngoja nikuoneshe.
We. Nampigia simu. Ah. Usipatolo hiyo nini?
Hii inaitwa msema ukweli. Utazungumza tu.
Hiyo inaitwa msema kweli.
Inaitwa msema ukweli.
Itakusaidia kukwambia ukweli eh? Eh? Hiyo inajua ukweli eh? We, una
Utaendelea kukaa kimya au utaongea?
Angalia kimetoka na nywele. Kuna mbana hivyo mwenzio.
Huu ni uchafu wako ndio maana kimetoka na nywele.
Unajua sina hata watoto hivyo.
Acha nikuongezee watoto, pata hata wanne.
Ndio Mpemba, pole. Pole Mpemba. Sioni. Majirani! Majirani!
Utaendelea kukaa kimya, utazungumza ukweli wote?
Hapa sikai tena kimya bwana. Utakuja kuniua wewe. Wewe sio jitu zuri wewe. Haya, sikia nikwambie bwana.
Kusikiliza.
Nisikilize sasa, unasikia? Yaani ninachokimaanisha hapa mie bila kuficha chochote. Haya maumivu sio ya kawaida ati. Mie sina mtoto anakuja kunimalizia kizazi bwana. Sikia nikwambie, kuna jamaa anaitwa Joni. Yeye anauza chipsi sasa. Anamfanya mdogo wako wewe mapenzi. Yani hataki asome yule. Na mdogo wako mwenyewe ndo kanogewa na penzi lake yule muuza chipsi. Basi muda wote tu wenzako wanakutana wanafanya mapenzi. Siku zile nikakwambia muache mdogo wako usimsomeshe. Mlete tu huku. Mimi nifanye naye vibarua. Hasa wewe ukasema unatafuta hela kwa ajili yake ndo nikakuacha. Lakini mimi nilikuwa najua bwana, Joni na mwalimu mdogo wako bwana. Na mdogo wako akakolea.
Ndio hivyo tu. Hakuna lingine ndio lifahamu bwana. Niache niende nyumbani eh. Kasipatolu. Oi oi. Naomba niende nyumbani bwana. Eh?
Kumbe ndio maana siku ile ulikuwa unanisanifu.
Eh.
John amekupa kitu gani? Amekupa shilingi ngapi mpaka umeamua kunizunguka bila kuniambia ukweli wote tangu mapema?
Yaani Supatolu ambacho ukifahamu. Yule mwenzio John yule. Ah, mimi anipaga vibukubuku. Eh, mimi nina njaa mwenzio. Akinipa buku tu. Ah, mimi kidomo changu nakitia zipu bwana. Eh, nisamee mwenzio sirudi tena eh. Ah, naomba niende, taarifa zako nishakupa bwana. Niache niende nyumbani.
Na maana hizo bukubuku zilizofanya unizungushe tangu siku ile.
Eh? Dada karibu bwana. Umesikia kelele? Haya, njoo nisaidie bwana. Karibu. Mbona kanifunga huku? Nifungue tuondoke wote eh?
Una taarifa zozote?
Kumbe wako wote bwana.
Nimepata taarifa na mpango wa kukutana.
Na huna taarifa nakutania sehemu gani?
Hapana.
Kumbe naye hana taarifa bwana. We, ongea ukweli. Kuna msema kweli hapo. Mbane na yeye.
Pemba, jiandae kwa safari kunipeleka. Huyu ndo atakayetuambia ukweli wote.
Eh, huyu atakayetuambia ukweli wote huyu.
Jiandae kwa safari, jiandae kunipeleka wapi wanakutania.
Ah, tutapita na nyumbani huko huko eh. Ah, sawa.
Oh, haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu. Kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui. Tulipendana vibaya, tukaumizana bila kupenda.
Samia.
Bye kaka, shikamoo.
Marahaba. Na huku unaelekea wapi?
Hamna kaka, nimemaliza kazi zote nyumbani. Kwa hiyo ndio nilikuwa naenda kuchukua kitabu kwa rafiki yangu kwa ajili ya kuandika homework.
Sawa. Samia, mama yetu alifariki, alikuacha ukiwa bado mdogo sana, na ndani ya hicho kipindi chote hadi unafikia umri huu nimepambana kwa ajili yako mdogo wangu. Nafanya kazi, napambana ili usome, upate kufaidi kesho yako. Wewe ni kiongozi bora wa baadaye na taifa la baadaye. Nahitaji uwe mfano mzuri kwa vijana wenzako. Mdogo wangu, pambana sana usome, usije kufikiria kukata tamaa. Na hofu yangu ni kuwa unapoondoka, unapoenda sehemu ambapo sijui, na usije ukasubutu kuondoka bila kuniambia. Nakupenda sana, kuwa makini.
Sawa kaka.
Na vipi, mbona unipi mrejesho wa shuleni? Masomo yanaendelea vipi?
Shuleni tuko poa kabisa, na hamna ajabu lolote lile. Ndio maana sijakuletea taarifa yoyote. Ila kungekuwa kuna tatizo, ningeshakupa taarifa toka muda mrefu.
Okay, sawa. Huko unapoenda kuwa makini. Pia jiepushe na makundi makundi yasiokuwa na maana na marafiki wasiokuwa na faida. Sawa mdogo wangu?
Okay, sawa.
Okay, sawa. Mimi nipo nyumbani. Utanikuta ukirudi. Ila jitahidi kuwa makini huko unapoenda.
Sawa kaka.
Kosa langu ni nini? Nikakupenda kupita kiasi, nikabaki majeruhi moyoni. Wewe unampenda yeye, yeye anampenda mwingine, na mimi nipo katikati, nikiungua kwa mapenzi. Oh, haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni Tawala roho, upendo umekuwa adui. Tulipendana vibaya, tukaumizana bila kupenda. Nilijitoa kwa jina lako, nikakosa usingizi na amani. Wewe ukamkimbilia mwingine, ukaniweka pembeni. Na kuona mkicheka wote, mimi machozi ndiyo rafiki. Mapenzi yakawa sumu badala ya kuwa tiba. Nilidhani ni chaguo lako, lakini nikawa daraja. Ulipita kwenda kwa mwingine, ukaniacha na maumivu. Haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu.
Upo wapi? Nimeshafika hapa. Usisahau hivyo viatu. Nimekutana na Samia, anasema nenda kwa rafiki yake kuchukua vitabu, ila kwa kuwa ulishanipa taarifa zake, nimeona nirudi. Chukua hivi ukavihifadhi, kisha njoo tuondoke na nikuta hapa. Wapi?
Eh?
Nionyeshe iko wapi?
Sasa nisikilize Supatolu basi utakuja kunivunja ati mabega yenyewe haya, tazama na mwili wako bana. Ah, kaka Supatolu. Unaona hii njia hii? Eh? Hii ndio mitaa yake bwana Joni. Anavimbaga huku yeye muda mwingi sana. Sasa huu ndio utawala wake. Sasa cha kufanya wewe hapa wewe pita hivi. Alafu ukienda pale mbele kwenye ule mti pale pale ukifika, lazima utawaona pale. Kwa sababu gani? Wewe si umesema wana mpango wa kukutana? Hapo ndo unapokutana bwana Joni bwana.
Nisikize Mpemba kwa umakini.
Eh, nakusikiliza kwa makini mimi Mpemba. Eh.
Ukiniongopea
Kama nakuongopea mimi eh.
utarudi kwenye ule mjumba mbovu. Kama ulivyolala siku 2.
Eh.
Raundi utalala siku 7.
Hai, wiki hiyo. Sijakuongopea bwana. Haya, sasa wewe nenda bwana, mimi baadaye nenda nyumbani bwana.
Wapi unaenda?
Eh?
Wapi unaenda?
Nenda nyumbani.
Kaa chini.
Wapi chini?
Chini.
Eh, hapa chini nimekaa mie. Ha, nimekaa.
Funge miguu. Hakikisha asiende sehemu yoyote ile.
Sawa.
Unasikia maelekezo hayo? Hakikisha siendi sehemu yote. Unasikia? Msikilize kaka.
Miguu yangu. Halafu mimi nitambe we. Yaani we dada mbaya. Yaani ulivyo na sura yako we ni the same yani. Sura ya baba, roho ya baba. Hey. Sasa we hujua pisikali eti? Unajua kama we pisikali? Hasa mwenzio hapa kunifunga hivi mwenzio kama ng'ombe manake ni lakini haya maisha eh? Mie mbea tu wala sina ubaya wote bwana eh? We dada. We, sikiliza basi. Nataka nijisaidie haja hapa. Hapa ni bado na haja.
Hapo hapo.
We, unataka kunichungulia? Eti nimebana na haja, namuelekeza, ananiambia nijisaidie hapa. Haja ndogo bwana, sio haja kubwa bwana.
Kojoa hapo hapo.
Eh? Hasa nitakojoa basi nichimbie kishimo bwana. Ah we, usinichimbie kishimo bwana. Nakutania bwana. Ngoja nikakojoe bwana kidogo tu mara moja nikachululu mwenzio eh? Hutaki nchululu?
Nimekwambia kojoa hapo hapo.
Haya nifungulie basi.
Tembea hivyo.
Eh. Haya bwana. Nionyeshe pale. Haya, niende wapi sasa?
Pale.
Yaani upo serious kweli yani? Yaani upo serious na jambo lako bwana? We, ps, ps. Haya. Nataka nikojue. Nimevaa msuli mimi hapa. Huna uvu wote huu. Geukia kule usinichungulie bwana. Usije ukanitamani. Haya, geukia kule mara moja basi. Eh, namna hiyo. Nataka kunichungulia. Wewe vipi bwana?
John, nakupenda sana kipenzi changu. Natamani eti shule niondoke nyumbani nije kuishi nawe karibu. Hofu yangu kubwa ni kakaangu.
Samia, naelewa unanipenda sana. Na naelewa vizuri the way unajisikia ukiwa hauko karibu na mimi. Lakini ningependa kukushauri. Sitamani uishi maisha ambayo mimi naishi sasa mtaani. Ningependa usome. Umebakisha muda mchache sana umalize shule. Mimi nipo na tutakuwa pamoja. Faida ya wewe kuendelea kusoma, utasaidia wazazi wako, pia utakuja kunisaidia na mimi mpenzi wako endapo utapata kazi. Futa hizo fikra.
John, natambua hilo, lakini mimi siwezi nikavumilia kuishi nawe mbali. John, mimi nakupenda sana kuzidi kila kitu hapa duniani. Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Hamna mtu mwingine zaidi yako. Tafadhali naomba nikubalie tafadhali. Mimi nakupenda.
Samia, jaribu kucontrol hisia zako. Unayoongea ni kweli, lakini unakimbilia vitu vikubwa sana tofauti na umri wako. Vitu unavyoongea ni vikubwa sana. Vumilia tu, yote hayo yapo. Soma, maliza shule. Mipango mingine tutaipanga huko mbeleni.
Taarifa zako zote ninazo na kujua vizuri we ni nani. Unaitwa John Moses Dauda Hamisi. Natambua ujinga wote unaofanya dhidi ya mdogo wangu.
Na huyo mpumbavu mwenzako mtamalizana naye nyumbani, ila wewe tunamalizana hapa hapa.
Nakupenda ingawa wewe upendo upo kwa mwingine, na kuona ukitabasamu, lakini si kwa ajili yangu. Kila usiku najiuliza kosa langu ni nini, nikakupenda kupita kiasi, nikabaki majeruhi moyoni. Wewe unampenda yeye, yeye anampenda mwingine, na mimi nipo katikati nikiungua kwa mapenzi. Oh, haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu, kiza kimetawala roho.